يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيار، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
صلى الله على آله وصحبه وسلم. صلى الله وصحبه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru kwa mara nyingine Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki aliyotupa kuweza kufika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salati Ijumaa. Alhamdulillah wa kullu alhamdulillah. Ikhwata al-iman wal Islam, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim ni miezi 12. Na sisi tupo katika mwezi wa Safar, mwezi wa pili katika kalenda ya Kiislamu, katika kalenda ya Hijiria. Mwezi wa Safar ni mwezi ambao kwamba umejulikana kwa jahilia kuwa ni mwezi wa mabalaa, ni mwezi wa majanga, ni mwezi wa nuksi, kama wenyewe walipokuwa wakiitakidi. Wakawa wanafungamanisha mambo na masiku, wanafungamanisha mambo na miezi. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ambaye ni mwalimu aliyekuja kutufundisha i'tiqadi na kufungamanisha watu na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajuza watu kuwa almuathir, anayeathiri katika huu ulimwengu si mwingine ni Alhaq subhanahu wa ta'ala, akaja akavunja vunja i'tiqadi kama hizo.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. جل جلاله تعالى جل جلاله.
Makureshi wakati wa jahilia walikuwa wakiitakidi mtu akioa katika mwezi wa Safar hawezi kufaulu katika ndoa yake wala hatoruzukiwa watoto. Walikuwa wakiitakidi kwa mtu akipigana vita katika mwezi wa Safar atashindwa. Walikuwa wakiitakidi kwa mtu akisafiri basi hatofaulu katika safari yake na huenda asirudi akapotea huko huko. Hizi ni baadhi ya i'tiqadat ambazo kwamba zilikuwa kwa mushrikina wakati ule kwa Makureshi wa jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuzivunja vunja, akaanza kwanza kwa maneno kama alivyopokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la safar wala tiyara.
صلى الله عليه وعلى آله صلى الله عليه وعلى آله
Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la adwa wala safar wala tiyara. La adwa, hakuna kuambukizana. Yani anatukataza Rasulullah, msiambukizane. Ukijua kuna maradhi ya kuambukiza, usikae na karibu na mwenzako ukamwambukiza maradhi kama yale. Kisha akasema wala safar, wala hakuna safar. Yani zile itikadi walizokuwa nazo watu katika mwezi wa Safar, hakuna kitu kama hicho. Akawafungamanisha watu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unaweza kuoa katika safar, unaweza kupigana vita katika safar, unaweza kufanya biashara katika safar, unaweza kusafiri katika safar, maadamu ushaisoma lile jambo, ushalisoma kabla ya kulifanya, basi wewe tawakkal kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, uendelee nalo. Kwa hivyo akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno, akamalizia wala tiyara.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه
Tiyara ni nini? Ni moja katika ada zilizokuwa kwa jahilia. Mtu akitaka kusafiri anamrusha ndege. Yule ndege akiruka upande wa kulia, anasema safari yangu hii ni nzuri, hii ni ishara ya kuwa naweza kutoka kwenda safari hii.
Ndege yule akiruka upande wa kushoto anasema la, safari yangu ionyesha ina mabalaa na majanga, sitofaulu ndani yake. Anakaa haendi kusafiri. Mtume anavunja itikadi kama hiyo, anasema wala tiyara, hakuna tiyara.
Sallallahu alaihi
Yule ndege umrushe, ni kiumbe cha Mungu, aende kulia, aende kushoto, apande juu, ateremke chini, zote hizo ni pande za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aende atakapoenda, wewe fanya feasibility study kabla ya kutoka, alafu tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uende. Kwa hivyo Rasulullah akavunja kwanza itikadi hii kwa kupitia maneno. Haikutosha, akaja sasa katika marhala ya vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa yake ya kwanza alimuoa Sayyida Khadija radhiallahu anha, ummul mu'minina, mama wa waumini.
Sallallahu alaihi wa alihi
Sayyida Khadija alimuoa katika mwezi wa Safar, akaruzukiwa watoto sita naye. Nataka kuwathibitishia wale mabwana kwa itikadi yenu ni ya makosa, mimi naoa katika mwezi wa Safar na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiruzuku watoto. Hakutosheka na nafsi yake yeye, bali binti yake kipenzi chake ambaye kwamba ni Sayyida Fatima radhiallahu anha amemwozesha Ali ibn Abi Talib katika mwezi wa Safar, na wakaruzukiwa na watoto pia wao. Anazivunja sasa kwa vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya kwanza alivyopigana katika mji wa Madina, kama wanavyosema maulama wa siyara, ni vita vinavyojulikana kama Ghazwatul Abwa. Abwa ni sehemu iko umbali wa kilomita 200 na Madina. Hivi ni vita ambavyo kwamba vilipatikana katika mwezi wa Safar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishinda katika vita kama hivi.
Sallallahu alaihi wa alihi
Wamesema kuwa mtu akisafiri hatafaulu. Hakuna safari iliyofaulu katika tarikhi ya ubinadamu kutoka wakati wa Sayyiduna Adam mpaka zama zetu kama safari ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina.
Sallallahu alaihi
Na safari kama hii ilianza mwezi wa Safar, hata kama Mtume alifika Madina katika Rabi, lakini ilianza katika mwezi gani? Mwezi wa Safar. Nyinyi mwasema mtu akitoka Safar katika mwezi wa Safar hatafaulu. Sasa mimi nasafiri katika mwezi wa Safar. Anasafiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, anakwenda, ndio inakuwa ni fursa ya kufungua ama ya kuanzisha daula ya Kiislamu, ndio imekuwa fursa ya kuweza kupanuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na kupata uhuru katika ibada, katika kila jambo, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi
Ametoka Makka akiwa na muhajirina 450. Amefika Madina akiwa na ansari 500 ambao kwamba wamesilimu, jumla 950 katika wakaazi 8,000 wa mji wa Madina, yani 15% ya wakaazi wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika, kitu cha kwanza amejenga masjid, kitu cha kwanza amejenga msikiti, ataka kuwafungamanisha watu na Allah subhanahu wa ta'ala, wajue tauhidi, wajue kumwabudu. Kitu cha pili alichokifanya nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuonesha kuwa safari hii ilifaulu kikamilifu?
Sallallahu alaihi
Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka msikitini sasa anaangalia hali iliyokuwa nje. Mtume alikuwa si mtu wa msikitini peke yake, alikuwa ni kiongozi katika nyanja zote. Naam, sawa, mimi nimekaa na maswahaba hapa nawafundisha itikad, nawafundisha ibada, lakini je, dini inasimama katika ibada ama itikadi peke yake? La, wallah, dini inasimama kwa kupitia ngome mbili na haziwatani, ngome ya i'tiqad na ngome ya iktisad. Kupatikane i'tiqad, watu wamjue Mola wao subhanahu wa ta'ala, wampwekeshe, wasimshirikishe, wamwabudu, lakini na wakati huo kupatikane iktisad, uchumi, economy vile vile inahitajika, ni ngome katika dini. Na moja ikiwa na mapungufu, ya pili itapatwa na mapungufu bila shaka. Kukiwa na mapungufu katika moja hizi mbili, yani ikiwa una mapungufu katika i'tikadi yako, basi utakuwa vile vile na mapungufu katika iktisadi. Yani ndipo pale utakwenda kula riba, ndipo pale utacheza kamari, utabeti, kwa sababu itikadi yako bado haijakuwa sawa, hujajua uharamu mzuri wa mambo kama yale. Na vile vile kinyume, ikiwa huku kuna mapungufu, yani hukujitosheleza katika economy, ukawa wahitajia wengine, utakuwa na matatizo katika itikadi, utakuja kuwekewa mambo ambayo kwamba huyaridhii. Wewe angalia baadhi ya dual, baadhi ya nchi ambazo kwamba ni dhaifu, zalazimishwa Kukubali ndoa ya jinsia moja, mwanamume muoe mwanamume mwenzake, mwanamke muoe mwanamke mwenzake, na twajua ni kinyume cha maumbile na haikubaliani na maneno yetu, lakini yakubaliwa kwa sababu gani? Hatukujitosheleza katika nini? Katika iktisadi. Nahitajia, nataka mchele watuletee, kuna mamilioni pengine wanatusaidia kila mwaka, yatakatika, tutakufa njaa. Inabidi tukubali baadhi ya mambo yanayokhalifiana na itikadi zetu na adati zetu. Kwa sababu ya nini? Mapungufu yaliyopatikana katika iktisadi. Kwa hivyo hizi ni ngome mbili katika dini, haziwachani, itikadi na iktisadi. Kupatikana itikadi, kupatikane kujitosheleza katika uchumi, ndo mtu utakuwa na kalima chako. Shekhe la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi, Mungu amrahamu, mfasiri mkubwa wa zama zetu hizi za mwisho, alikuwa akisema man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si, yeyote ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake, ikiwa chakula chako hakikutokamana na jembe lako uliotumia kulima, hakikutokamana na jasho lako, basi lam yantiq min ra'si, huwezi kuzungumza kutoka kwa kichwa chako. Utapangiwa nini useme, nini usiseme, nini fanya, nini usifanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujajitosheleza. Lakini leo ukiwa na al-iktifau dhati, ukiwa unajitosheleza katika kila nyanja, wewe unajilisha, unajivisha, unajisomesha, unajitibu, nani atakuja kukuingilia katika maisha yako? Itakuwa kilma ni chako mwenyewe. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashasimamisha jengo la itikadi, ashasimamisha msikiti, lakini akiangalia nje katika soko, anaona soko kubwa la Banu Kainuka ndani ya mji wa Madina limeshikwa na Mayahudi. Maduka 300 ya dhahabu na silaha yanamilikiwa na Yahudi. Hivyo nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataridhia kubaki msikitini awasomeshe maswahaba zake itikadi, na kule nje economy iko katika mkono wa Yahudi?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nadhani Mtume atakubali hilo?
Sallallahu
Economy iko katika adui ambaye kwamba ni wawazi kabisa. Hakuridhika Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, alitoka akaenda akapiga khati kubwa, akawaambia hadha suqukum, hili ni soko lenu, njooni hapa mununue muuze hapa hapa, hakuna kwenda kununua kwa Myahudi.
alaihi wa alihi
Myahudi akaudhika alipoona kumewekwa soko, akaamrisha lichomwe usiku. Kwa nini lichomwe soko? Ili wapate kurudi katika suku ya Banu Kainuka, wawe watanunua kwao. Siku zote adui ataka uwe ni mkono wa chini, wewe utamhitajia yeye akuendeshe atakavyo, uwe utakuwa hujitoshelezi. Lazima kuna sehemu katika maisha yako utamhitajia yeye. Hataki usimame kwa miguu yako, anakwenda amelichoma. Mtume sallallahu alaihi wasallama ikamfikia habari kwa kiongozi wa Mayahudi ametoa amri lichomwe soko. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, la adribanna lahu suqan huwa aghyadha lahu minhu, anijui nitampigia soko kubwa zaidi, nimtie hasira zaidi, hatutarudi nyuma wala hatutakwenda kununua kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka soko kubwa zaidi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, akaweka masharti katika kuikuza economy, kwa sababu wameanza zero, hawana kitu na economy yote imeshikwa na Myahudi, tutafanya nini?
Sallallahu
Akaweka baadhi ya masharti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili ujue alikuwa ni economist.
sallallahu alaihi wa
Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza anawaambia hakuna kuweka tax hapa katika soko hili, hakuna kuchajiwa mtu, si ni soko la daula, hakuna mtu kuchajiwa. Kwanza tunataka watu wajikuze haraka. Kitu cha pili, hakuna kuweka duka. Nini maana ya hakuna kuweka duka? Yani anayekuja wa kwanza mapema ndo ashike sehemu auze, auze, amemaliza haya, ende zake, sehemu ile itumike na mwingine. Lakini leo wewe ukija ukisema hili ni duka langu, utalala mpaka dhuhuri, kwa sababu umejimakini, mimi wakati wowote nikienda duka lipo. Hataki kulaza damu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataka watu wajitume.
Sallallahu alaihi wa alihi
Akaika sharti lingine, hakuna parking ndani ya soko. Nini maana yake? Ni kuweka mnyama wako nje. Wakati ule ni mnyama, si magari. Weka mnyama wako nje, ingia ndani, fanya biashara, utoke. Ukiwa na mnyama wako ndani utakuwa umejivuta, huna haraka, utaanza kupiga mastori. Lazima uwe na wasiwasi, mimi mnyama wangu asijakaibiwa. Haya, fanya haraka, chukua unachotaka utoke. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Namna alivyokuwa anaona mbali katika upande wa uchumi. Maulama wanatuambia haikuchukua miaka miwili mpaka mitatu economy ya Madina ikawa katika mkono wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Sallallahu
Miaka miwili mpaka mingapi?
mitatu.
Mpaka mitatu. Economy yote iko katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka majanga yanayotokea kwa Makureshi Makka, yeye ndo anawasaidia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuwapatia chakula.
Sallallahu
Yote imefikia kwa nini? Kwa sababu ya kujituma. Naam, umejua itikadi yako, lakini vile vile ujue kuna nini? Kuna kujitosheleza, kuna al-iktisau dhati. Sisi tumekuwa kinyume, ni watu wa batala. Mtu hataki kufanya kazi, mtu ataka akae apakate mikono, mtu ataka akae kije. Anakuambia inna Allaha huwa razzaq, Mwenyezi Mungu ndio Razzaq, ataniletea. Nani wapi Mwenyezi Mungu akwambia ukae? Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha. Mwenyezi Mungu akwambia utoke wewe wakaa, famshu fi manakibiha, tembeni katika njia na kati ya majabali ya hiyo ardhi, kisha wakulu min rizqihi, ndio mule riziki yake. Yani ili ule riziki yake kwanza ufanye nini? Utoke utembee. Unakaa kisha unasema itakuja. Abdullah ibn Shaqiq, mmoja katika salaf, siku moja amemwaga rafiki yake Malik ibn Dinar, anamwambia mimi naenda safari ya biashara. Akifika njiani akarudi, hakukamilisha ile safari yake. Safari wakati ule zinachukua muda mrefu. Malik ibn Dinar amwambia, mbona umerudi mapema? Umeniaga unaenda safari ya biashara. Akamwambia, ndugu yangu, nimeona maajabu makubwa sana, nataka nikuhadithie. Asema nilipotoka katika safari kama ile, nimefika sehemu nikakaa chini ya kivuli kupumzika. Asema nikamuona ndege mdogo kipofu, haoni. Basi ndege kama yule, kila baada ya muda anakuja ndege mkubwa, anamletea chakula, anamlisha. Asema nikastaajabia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikasema Allah, ndege huyu kipofu dhaifu, lakini analetewa chakula mpaka pale alipo. Mimi sina haja kwenda kufanya biashara, nitarudi nikae, riziki yangu itanijia. Kama vile Mwenyezi Mungu anampelekea huyu riziki yake, na mimi riziki yangu itanijia. Malik ibn Dinar akamwambia, ndugu yangu, umeridhia kuwa ndege kipofu dhaifu, badili wewe uridhie kuwa ndege mkubwa mwenye nguvu, mwenye kwenda kutafutia watu. Badili wewe utoke ulishe madhuafa, umeridhia nafsi yako wewe ndio uwe dhaifu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki kulaza damu, akiwatoa watu waende wakafanye kazi, wajitume, wajitosheleze. Angalia ilipokuwa Ghazwatul Khandaq, makabila yote ya Kiarabu yataka kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam akishirikiana na Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitajia silaha katika vita. Tumesema maduka ya silaha ya nani? Yahudi, sio? Anakwenda anaweka oda, nataka mapanga 300, analipa na kiwango fulani mukaddama na mapema, in advance. Vita vimekaribia, Myahudi amemgeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia afwa, mimi sitaweza kukutimizia safka kama hii na deal kama hii, silaha hutopata kwetu. Hakuna Muislamu anayetengeza silaha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Anageukwa dakika za mwisho, anatafuta hal ambayo kwamba ni ya kuendelea, suluhisho la kuendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaika kikao na maswahaba, wanaagana, nyinyi watu 10 mtakwenda Sham, mwende mkajifundishe namna ya kutengeza silaha, nyinyi mwende wapi mkanunue vyuma. Anakuja anafungua sehemu maabad, hapa ndio mtakuwa mkitengeza silaha, nendeni kachukueni ujuzi muje. Hatutabaki sisi kila vikija vita tuweke oda kwa Myahudi kisha tugeuke. Tunataka sisi wenyewe tujue ujuzi kama ule. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jitosheleze katika kila upande. Yule bwana anakuja kwake, amwambia Rasulullah, nipatie, hali yangu ngumu. Amwambia chukua shoka hili, nenda kakate kuni uje uuze. Mwingine anakuja, Rasulullah, mimi hali yangu ngumu. Amwambia mchukue mbuzi huyu, kamuuza sokoni, ukija kisha tutagawanyana mimi na wewe. Mbuzi wake mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini mchukue kauze, chukua nenda kakate kuni, hakuna nipe, chukua. Hii ni batala. Mtu ukishamzoesha hivyo hatakuwa ni mwenye kufanya kazi, atakuwa ni mwenye kuzunguka kuomba siku zote. Mwisho nyama ya uso yote itaanguka na maji ya uso itakuwa mtu hana haya tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mazalat almas'alatu bi ahadikum Hatta yalqa Allah yawm alqiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Asema ile kuombaomba hubaki kwa mmoja wenu, azunguka akiomba tu mpaka siku ya Kiyama anakuja kukutana na Mwenyezi Mungu, hana hata nufu la nyama katika uso wake. Mungu atuhifadhi inshallah.
Amin.
Kwa hivyo Uislamu tumesema unasimama na nguzo mbili, i'tiqad na iktisad.
Kisumu.
Ikipatikana mapungufu katika moja, nyingine inaanguka. Yote haya mafanikio yamekuja kwa kupitia nini? Safari iliyofanyika katika mwezi wa Safar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akazivunja zile i'tiqadat, kuwa ukisafiri hutofaulu, kuwa ukipigana hutoshinda, ukioa hutozaa, akawafungamanisha na Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kwa yeye ndio muathir katika yote hayo. Tumeomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Naam.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.
Astaghfirullah.
Alhamdulillah alladhi la yukhayyibu man qasada, bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sallallahu
Wa ba'du, usikum wa usi nafsi almudhnibata bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama wanavyomweleza masahaba, wanasema alikuwa ni sayyidul mutafailin, alikuwa ni bwana wa wenye fali njema. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu
Yeye alikuwa anaishi na fali njema, yani yuko katika negative thinking, haishi katika illusion, haishi katika auham. Yeye kila kitu anakitazama kwa njia nzuri, na chochote ambacho kwamba kina fali mbaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anakiona kina tashaum ndani yake, anakigeuza moja kwa moja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu sallallahu
Ndipo pale mjukuu wake alipozaliwa Hasan, mtoto wa Ali, anakwenda Ali anampelekea, anamwambia huyu tumepata Hasan, tumepata mtoto, umemwita nani? Ali amwambia tumemwita Harb. Harb ni vita. Mtume amwambia la, huyu si Harb, huyu ni Hasan.
sallallahu alaihi
Hatutaki fali mbaya ya mavita, sisi tunataka uzuri. Huyu ni Hasan, kizuri. Alipokuja babu yake Sayyiduna Said ibn al-Musayyib, mmoja katika mabwana wakubwa wa tabi'in, katika mabwana wakubwa wa salaf, babu yake amekuja kwa Mtume. Mtume anamwambia masmu, waitwa nani? Anamwambia Hasan, aitwa huzuni. Mtume amwambia la, wewe si huzuni, wewe ni Hasan, wewe ni kizuri. Yule bwana akamwambia ma kuntu li ughayyira isman samanihi abi, mimi siwezi kubadilisha jina ambalo kwamba babangu ameniita. Hadithi iko katika Bukhari. Siwezi kubadilisha jina ambalo kwamba limeitwa na babangu. Shekhe wapewa jina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema hutaki kulibadilisha.
sallallahu alaihi
Basi Said ibn al-Musayyib asema ile huzuni ilibaki katika kizazi chetu mpaka sisi wajukuu twaiona. Lile jina nalo huathiri mara nyingine. Sasa angalia wewe mtoto wako unamwita nani? Utapata mtu amwita mtoto wake Masumbuko, hata hapaki kusumbuka tu katika ulimwengu. Ama mtoto anaitwa Shida, ama mtoto anaitwa Tabu, ama mtoto anaitwa Majuto. Si ni majina yako? Ni majina yako. Sasa mtoto unapompa jina kama hilo, huo ukimkusudia nini? Lakini angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigeuza majina yenye fali mbaya, na vile vile akifurahia majina yenye fali nzuri, majina ambayo kwamba yana maana nzuri.
sallallahu
Alipokuwa yuko katika Sulhul Hudaybiyah, wanaandikishana, yuko na nani? Yuko na Ali ibn Abi Talib, wanasubiri mtu kuja upande wa nini? Kutoka upande wa Makureishi. Alipokuwa amekuja, yuko na Sayyidina Abu Bakar hapo, mara anakuja Suhail ibn Amr. Mtume alipomwona Suhail alimgeukia Sayyidina Abu Bakar akamwambia, jaa Suhailun sahalaha Allah.
sallallahu
Angalia alikuja nani? Suhail. Suhail kutoka maana suhula, uwepesi, sio?
Allah
Amwambia madamu alikuja ni Suhail, basi jambo letu hili Mwenyezi Mungu ashalitilia wepesi, lishafaulu. Alipohamia Madina, wamefika katika jumba moja katika watu wa Madina, yule bwana anamtuma mfanyikazi wake alete ikramu kwa wageni, anamuita ya Najih. Jina lake nani? Najih, ina najah, kutokana na kufaulu. Sayyidina Rasulullah anamgeukia Sayyidina Abu Bakar amwambia najaha amruna, najaha amruna, lishafaulu hili jambo letu, safari yetu hii ishafaulu.
sallallahu Allahumma salli wa ala alihi
Angalia namna alivyokuwa na fali njema kwa majina mazuri, na akiyabadilisha majina ambayo kwamba yalikuwa na fali mbaya. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah, na sisi tunatakikana tuishi hivyo. Uishi wewe na tafaul, uwe ni optimistic. Usijifunge funge na mambo mwingine. Akiamka asubuhi akimwona kurabu katika dirisha lake, sema la haula la quwwata illa billah, siku yangu ishakuwa nyeusi, siku yangu ishakuwa mbovu, ishaharibika. Nani akwambia kurabu anaharibu siku?
Ishi na qadha na qadar. Mwingine kanzu yake ikikatika tu na msumari, utasikia kwambia, maisha yangu mimi yashakatika katika. Nani anakuambia maisha yako yamekatika? Mwingine kikombe kikianguka kikivunjika, anakuambia la haula, maisha yangu mimi yashavunjika vunjika. Nani amekwambia haya? Asalafu salih kikianguka kikombe anasema shari imeenda. Alhamdulillah, imeisha katika kikombe, haikuja katika mwili. Wewe ndo mwanzo ufungue mlango wa shari, ndo mwanzo ufungue mlango wa tashau. Hatakikani mtu kuishi namna hiyo. Uwe ni mutafail, uwe ni optimistic katika maisha yako. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Wallahu ya'murukum bis-salati was-salami ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم بارك عليه وعلى آله. تسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 يا الله.
اللهم اشف جميع المرضى عنا كما ترضى.
آمين يا رب. آمين.
اللهم أصلح الشباب وألهمهم الحكمة والصواب.
آمين. آمين.
اللهم ارزقنا حسن الثبات حتى الممات وحسن المسير حتى المصير.
آمين. آمين.
عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.